Wa Vunjo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro ambaye anapatiwa matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya KCMC anaendelea vyema na baada ya jopo la madaktari bingwa wa mifupa kumfanyia upasuaji wa mkono wake wa kushoto uliovunjika baada ya kuanguka na kukimbizwa katika hospitali hiyo kwa ajili ya matibabu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Tadei Masawe.
Mtaalamu wa upasuaji wa mifupa katika hospitali ya rufaa ya KCMC Daktari Faiton Mandari amesema baada ya mbunge huyo kufikishwa katika hospitali hiyo alimfanyia vipimo na kubaini mfupa wake wa mkono wa kushoto ulikuwa umevunjika, na baada ya taratibu za kitabibu kukamilika walimfanyia upasuaji takribani kwa saa 2.
Tuliweza kumpeleka kwenye chumba cha upasuaji, tukamfanyia upasuaji kwa ajili ya kuunganisha ule mfupa ambao uliovunjika kwenye upande wa kushoto kwenye mkono juu, na tuliweza kuunganisha ule mfupa kwa vifaa tiba vya orthopedia, ambapo tuliweka vifaa hivyo tiba na ile operation ilienda vizuri sana, na aliweza kuamka akiwa chumba cha upasuaji vizuri na mpaka akaletwa kwenye wodi ambayo ya VIP ambayo amekuja kulazwa baada ya kutoka kwenye chumba cha upasuaji.
Akizungumza na kituo hiki akiwa amelazwa katika hospitali hiyo, mbunge wa jimbo la Vunjo James Mbatia amemshukuru Mwenyezi Mungu, madaktari pamoja na watumishi wa hospitali hiyo kwa huduma ya matibabu wanaompatia ya kuhakikisha wanamrudisha katika hali yake ya kawaida, na kwamba kwa sasa afya yake inaendelea kuimarika.
Kwenye sehemu za kutembelea kulikuwa na umande unyevu, yani wa kumwagilia bustani. Sasa nilikuwa natembea nikateleza, nikaanguka kwenye ngazi, nikaangukia kwenye sehemu kama ya futi 2-3 chini. Sasa nilianguka, ndio nikawa nimeangukia mkono, niliupiga kwenye kitu kama kwenye ukuta hivi, ndio mkono wa kushoto ukavunjika.
Mbunge wa jimbo la Vunjo James Mbatia alivunjika mkono wake wa kushoto tarehe 19 Desemba mwaka huu majira ya jioni baada ya kuteleza na kuanguka kutokana na unyevunyevu kwenye eneo la kutembelea la bustani ya Uhuru Hoteli mjini Moshi, kisha kupelekwa hospitali ya rufaa ya KCMC ambapo hadi sasa anaendelea kupatiwa matibabu. Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Wakati